Gilly Bonny Online TV.
Tumetoka draw mechi 2, tumeshinda mechi 4 na tunashika nafasi ya pili kwenye ligi. Timu yetu Simba Sports Club tunasimama mbele ya hadhara, tunawaambia wale wote ambao tunashirikiana nao, tunashindana nao, hatufanyi mipango nje ya uwanja. Ni imani na lengo rasmi la uanzishaji wa klabu, tucheze mpira uwanjani, tupate ushindi uwanjani. Hawa ambao wanawekeza, kwa kweli mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe, sina umri mkubwa, lakini sijawahi kuona katika maisha ya soka penalty inapigwa na watu wanane. Hili kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunajua wapo. Haya mambo yachunguzwe kwa kina, yanaweza yakaleta maafa, yanaweza yakaleta maafa. Mpira umewekwa kwa mujibu wa taratibu zake, zipo sheria zinazosimamia mpira. Haiwezekani kwa matukio kama haya alafu vyombo vikakaa kimya, haiwezekani. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Simba, alafu hawa ndio wanaotoka mbele za watu na nyinyi mnapata wasiwasi, wanasema sisi tumeandaa mipango. Mipango gani? Na nyinyi mnapata wasiwasi, sisi hawawezi kutushinda, wamepigwa hapa, wamepigwa nje, lakini sisi tunawapiga watu hapa, tunawapiga ndani. Inatokea bahati mbaya tunapoteza, lakini wenye wastani tukishiriki mashindano ya ndani na nje tunashinda vizuri. Ndugu zangu wanachama wa Simba, kikatiba kwa sasa klabu yetu bado ina utambulisho wa wanachama kwa kutumia kadi. Katika hili
Aliyokuwa nayo haikuweza kuingizwa katika kumbukumbu rasmi za klabu kwa sababu ambazo inawezekana zikawa.
bodi ya Simba na viongozi
Lakini pia lipo kundi la watu ambao wamelipa fedha ile ya ada 32,000 na zaidi wengine, lakini hadi leo hawajapata kadi zao. Uongozi umeyazingatia haya na tuwahakikishie tutayafanyia kazi haya mambo katika kipindi kifupi kijacho. Wale wote ambao wana risiti na wana ushahidi kwamba wamelipia kadi zao.
za klabu kwa sababu ambazo inawezekana zikawa. Lakini pia lipo kundi la watu ambao wamelipa fedha ile ya ada 32,000 na zaidi wengine, lakini hadi leo hawajapata kadi zao. Uongozi umeyazingatia haya na tuwahakikishie tutayafanyia kazi haya mambo katika kipindi kifupi kijacho. Wale wote ambao wana risiti na wana ushahidi kwamba wamelipia kadi zao, wana kadi zao za zamani, zote zitaingizwa kwenye kumbukumbu rasmi za klabu na watapata haki wanayostahili. Lakini tutoe angalizo tu, kuna wengine walipeana fedha kishemeji, kampa dada yake, kampa shangazi yake, kampa mjomba wake, kampa babu yake. Sasa hizi sisi kwenye kumbukumbu zetu za klabu hazipo. Kwa hiyo mtafute namna ya kuyamaliza huko, msitutie sisi kwenye lawama. Simba, ufunguzi wa matawi. Uwepo wa matawi ni jambo linalokubalika kikatiba. Matawi ni sehemu ya uongozi kamili wa Simba Sports Club. Uongozi unathamini haki ya kikatiba. Pamoja na thamani hiyo, inasisitizwa tuwe na wapenzi wengi wa Simba katika matawi yetu, kwa maana kwamba tunashirikiana na wenzetu wa Equity katika utengenezaji wa mfumo huo wa washabiki. Na hawa washabiki ndio ambao baadaye watakuja kuwa wanachama kwa vile ambavyo itakubalika au itakapotolewa mwongozo na uongozi wa Simba. Kwa kufanya hivyo, kuwa na mashabiki na kujenga matawi yenye nguvu, tutaweka Tanzania ya kizazi kijacho yenye wapenda Simba wengi kuliko klabu nyingine yoyote, Na kimsingi tunataka Tanzania nzima iwe Simba tupu. Kwa hiyo mpango mahususi unatayarishwa kwa kila mkoa kuwe na tawi na ofisi ya mkoa inayotambulika. Tumebaini kuwa kuna baadhi ya mikoa iko nyuma kiwanachama, pia tutaendelea kusensitize ili tuweze kuongoza katika hilo. Jambo jingine, uendelezaji wa Mo Arena pale Bunju. Mo Arena ni uwanja wetu ambao tunautumia kwa mazoezi ya timu zetu na kucheza mechi za majaribio, na hata leo tuna mechi pale tutacheza na DTB. Kwa hiyo wale ambao watapata nafasi mida ya alasiri wataweza kwenda kushuhudia, lakini pia timu zetu za wasichana kwa maana ya Simba Queens wanashiriki pale. Ni uwanja ambao umepangiwa kujengwa kwa awamu mbalimbali, kuwepo na hostel, mabwawa ya kuogelea, kituo cha kuhifadhi watoto na kuongeza idadi ya viwanja katika maeneo yale. Pamoja na mambo haya yote, tunatarajia kuwashirikisha katika mpango wa ujenzi wa ukuta, na tutaangalia namna bora ambayo wenzetu wa management watatushauri kuweza kuwashirikisha katika hilo. Mipango yote inaenda vizuri na tuna mashirikiano na vilabu vingi vya Afrika, nadhani CEO atakuja kuzungumza. Pamoja na mambo mengine, naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa bodi ya wakurugenzi, dawati la ufundi, wachezaji, special team, wanachama, washabiki wote, pamoja na viongozi wa zamani kina Mzee Dalali, ndugu Nyange na viongozi wenzio ambao hawakuweza kuhudhuria hii leo. Mmekuwa mkinipa ushirikiano na mkiipa ushirikiano club. Lakini pia tutoe shukrani za dhati kwa wote ambao wanashiriki katika jitihada za kuhakikisha timu yetu inafanya uzuri. Lakini katika hili nitoe pongezi sana. Bado tunaendelea kufanya tathmini nani aliongoza katika msimu uliopita. Maana kuna Songea, kuna Kigoma, kuna Mwanza. Hawa Dar es Salaam hawawezi kuingia hiyo kwa sababu kila siku nyinyi mnatia fora. Lakini hawa wenzetu wa mikoani wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hiyo pamoja na mikoa mingine, lakini niwapongeze na kuwashukuru sana. Tukifanya vizuri, tukitengeneza mambo mazuri, timu ikafanya vizuri bila kuungwa mkono na ninyi, timu hii inakuwa haina maana wala haina faida yoyote. La mwisho, pamoja na mambo mengine katika hili la ushirikiano, mimi na viongozi wenzangu tuko tayari na tunapenda sana kukosolewa, lakini tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba mtukosoe, mtusahihishe, hata wachezaji tuwakosoe na kuwasahihisha kwa staha, na huo ndio utu. Mimi utakaponitukana ninaweza nikavumilia, au ukinitukana nikashindwa kuvumilia. Wengine unapomtukana unazidi kumtoa nje ya mstari. Kwa hiyo ni vizuri tukajenga utamaduni wa kukosoana kwa staha. Hilo ndio ombi ambalo nilidhani niliwasilisha. Kwa kuhitimisha, naomba Simba iendelee kuwa nguvu moja, hakuna kulala. Kwa kipekee tunapenda kuwashukuru wenzetu wa serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo, TFF, Bodi ya Ligi, vyombo vya habari, vyama vyetu ambavyo sisi ni wanachama kwa maana ya DRFA, IDFA, TAFWA na kadhalika. Ninawashukuru sana, ninawaombea sana kwa Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.